Katikati mwa Disemba mwaka jana, kwa maana ya 2020, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA ilizindua duka la nyama kwa ajili ya kuuza kitoweo kutoka porini. Ni hatua ambayo ilikumbatiwa na wakazi wa jiji la Dodoma, lakini nchi kwa ujumla. Wengi waliamini kwamba sasa ingekuwa rahisi kuonja nyama ya swara, ngamia na hata nyati bila wasiwasi. Tangu siku hiyo ya uzinduzi, duka au bucha hilo la wanyamapori halijawahi kufunguliwa licha ya wananchi kufika hapo mara kwa mara wakitaka kitoweo. Mwananchi Digital tumefika eneo hili la Chang'ombe Juu ili kujionea hali ilivyo, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na wananchi.
Na mimi naitwa Jacob Godfrey, ni mkazi wa hii kata ya Chang'ombe na ni bodaboda kituo hichi hapa cha stendi ya zamani. Hii bucha imekuwa kero kwa wakazi wa Chang'ombe na kwa Dodoma nzima kwa ujumla, kwa sababu tangu imefunguliwa tarehe 8 mwezi wa 12 ilileta kitoweo siku moja tu. Mpaka hivi leo ninavyokuambia mwandishi wa habari, bucha hii haijaleta nyama. Kwa kweli imekuwa kero, watu wanatoka sehemu mbalimbali, tunakuja tunawajibu maswali, wamesema kesho, kesho wakija wamesema kesho. Yaani imekuwa kesho kesho nyingi kiasi kwamba inaonekana kama kuna utapeli ndani yake. Halafu sisi tumegundua kitu kingine, sio kama labda hawawindi, wanawinda, ila kitoweo hichi kinaenda kwa baadhi ya watu. Kumekuwa na ubinafsi, watu wanatoa oda zao wanapelekwa kwenye oda zao. Watu wa hali ya chini tumekuwa kitoweo hichi kwetu kimekuwa ni kitu adimu. Mimi nimeshashuhudia ile gari hata ya unaowinda ilileta nyama mara kwanza hapa, nimeishuhudia ikiwa barabarani wameipaki, afu ilikuwa ina mzigo. Kwa hiyo ile nimeona ni kama ni moja ya ambao watu wamekuwa sio waaminifu katika bucha hii, wamekuwa wanapeleka nyama kwenye oda tu. Kwa hiyo sisi imekuwa kero.
Naam, kwa majina anaitwa Hafidhu Ali Hassani, ni mkazi wa hapa Chang'ombe na ni mfanyabiashara ile eneo la soko la zamani. Naam, hapa kunakuwa na changamoto nyingi, maana watu wengi wanakuja hapa. Kwa mfano mimi hapa nafanya kazi katika hiyo mgao hapo hivi. Kwa hiyo watu wengi wanakuja na wanaulizia kwamba nyamapori tunaweza tukapata, na nyamapori hapa imekuja siku moja tu na yaani watu wengi hawajapata, yani wamepewa wachache tu na wengine wamekosa. Kwa hiyo kwa sasa hivi taarifa tunazopata kutoka huko wanasema kwamba nyama inafika, lakini katika bucha hii iliyozinduliwa hapa haziji. Na wanaouza bucha hapa wanakuja na tunawauliza kila siku kwamba vipi, mbona nyama hamna, mbona haziji? Wanasema leo nimeambiwa wanaleta, wanafanya usafi humu ndani, wanakuja wanafanya usafi. Unaona?
Je,
Mimi naitwa Arabu Adamu Arabu. Mimi na masomo yangu ile bucha kila siku wanadanganya watu zaidi ya wiki, zaidi ya mwezi. Kesho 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 kesho, na watu wengi wanakuja hapa wanatuuliza. Sasa katika sisi hapa inakuwa haina jinsi yoyote na wananchi wengi wanaumia. Sasa tumeona bora tutoe katika kero yetu, kama hawezi kufungua bucha bora wangeacha tu.
unadhani nini tatizo ambalo linasababisha mpaka shughuli?
Uongo unakuwa mwingi tu, hawa wasemaji hawa wasemaji wasemaji, inakuwa sio kweli.
Je, wakija huwa wanawaambiaje?
Wanatambia kesho tutafungua kesho, mara kesho, mara kesho, mara kesho, inakuwa
Kuna fununu zozote labda ambazo mmewahi kuzisikia huenda labda wanauza kinyemela?
hapana. Sijasikia mimi siku yote. Sijasikia tu da tunadanganywa kesho. Wanakuja watu kibao zile, wengine kutoka Makole, Wachadulu, wapi Chang'ombe, wapi wanakuja hapa wanatuuliza kama sisi wanasema watafungua kesho, na inakuwa kesho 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 kesho. Yaani muda mwingi unakuwa kama umepotea tu bure.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Ushauri wangu mimi naomba tu kama wana uwezekano hiyo nyama walete basi, kama hamna uwezekano basi wafungue bucha ya kawaida tu.
Mimi naitwa William Mamuya, mkazi wa Chang'ombe hii, na nakumbuka mwezi wa 12 walikuja kuzindua ile bucha hapa, wakiwepo viongozi wengi tu wa serikali wa TANAPA na wapi. Na pamoja na hayo nilihojua vile vile siku hiyo, lakini bei niliyotoa ni elekezi kwamba watupe bei elekezi ambayo ni kama shilingi 5,000 iwe ni ile ile. Baada ya hapo walipozindua, walipoondoka wakasema itakuja nyama kila baada ya kila siku. Hakuna nyama iliyotokea mpaka leo, imebakia ni hadithi kwamba itakuja kesho, itakuja kesho, itakuja Jumamosi, itakuja Jumapili, mpaka leo. Sasa tunajiuliza swali, huyu mkuu wa nchi ambaye ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyetoa kibali kwamba wanyama wa pori wavunwe tule sisi walala hoi nyara zetu za taifa, mpaka leo uzinduzi ule Hakuna kinachoendelea na hatujui kwamba wameishia wapi, na imebaki ni kama hadithi ya Bunwasi kwamba itakuja, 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 lakini mpaka leo tunavyoongea hapa hakuna kilichoonekana mpaka sasa.
Kutoka kata ya Chang'ombe Juu jijini Dodoma, hii ni Mwananchi Digital. Mimi naitwa Jonathan Musa.